Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play.
Kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, nyuma yangu ni mashabiki wa Yanga ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumpokea nyota wao mpya Songne Yacouba, ni Burkina Faso. Aliripotiwa awali kwamba atatua nchini leo saa 7, lakini hadi sasa bado hajafika. Sasa minong'ono ikawa imeanza baina ya shabiki na mashabiki, lakini mwisho wa siku imefahamika kwamba mshambuliaji huyo wa zamani wa Asante Kotoko ya Ghana hatatua tena mchana wa leo na badala yake atatua usiku. Wapo ambao wamepokea taarifa hizi, lakini wengine wameonekana kugomea taarifa hizi wakidai ya kwamba wanamtaka kumuona mchezaji huyo na hawaamini kile ambacho wamekisikia. Kama ambavyo unasikia wanasema kwamba hawaelewi wanachokitaka ni kumuona mchezaji huyo akitua. Awali umati wa namna hii ulionekana pale ambapo wachezaji wawili kutoka AS Vita DR Congo wakitua, kwa maana ya Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe. Baada ya wachezaji hao pia tukaona umati mkubwa ukijitokeza kumpokea mchezaji wao Carlinhos ambaye alitua Jumanne na kuweka rekodi ya namna yake. Mashabiki wa Yanga walikuwa wengi mno katika mapokezi hayo. Tujaribu kuongea nao tupate mawili matatu kutoka kwao. Unasema bana, unaitwa nani?
Hatuondoki. Mimi nasema waje viongozi watuambie moja kusema viongozi watakuja watuambie kusema mchezaji anatua ama hatui, ndio tutaondoka. Bila hivyo tunalala hapa hapa.
Unaitwa nani? Tuambie.
Mambo shwari kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Una kipi cha kuzungumza sasa? Manake mnaonekana kidogo kuwa na sintofahamu.
Tunashangaa mchezaji amesema toka juzi anakuja tarehe 27 siku ya Alhamisi saa 7:40. Nashangaa anasema saa 7 za usiku anampokea nani? Kwa nini?
Na usiku atapokelewa na nani?
Anampokea nani za usiku? Basi tunamtaka kama ni Bumbuli anakuja hapa aje. Kama hana hela bodaboda tunamlipia, mwambie aje hapa.
Wewe tugea maneno ya ghafla tu. Tunaambia hivi uongozi wasimchanganye. Uongozi wasichanganye sisi. Sisi mashabiki tunakuja hapa kuja kumpokea mchezaji wetu. Leo kuja kutuambia kwamba sisi tunawaelewaje? Sisi hatuwaelewi. Maneno yao waje kiongozi aje kutuambia bwana mchezaji aje, lakini sasa tuondoke hapa mpaka kieleweke.
Kuomba ni brother, nimetoka mkoani.
Umetoka wapi?
Mkoani nimetoka Morogoro brother. Nimetoka Morogoro kuja kwa mchezaji wangu. Mkiniambia hayupo siwezi kuelewa, siondoki na jazi. Hapa hapa siondoki. Kama kiongozi hapa uje tuone brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Luka.
Mzee baba na
Bwana, sisi tunataka uongozi uje hapa, sio kwa kutupigia simu. Tumetoka hapo hata tumesha shughuli zetu kwa ajili ya kuja kumpokea mchezaji. Alafu from nowhere mtu anapiga simu kwamba tutawanyike, mchezaji aje. Brother, tumekodi watu magari. Magari, unaona tunakuja kumpokea. Kwa hivyo huyu anayetoa taarifa hizo sisi tunamtaka hapa aje atueleze kwamba mchezaji afike. Sio mtu kapiga simu hatutaki. Ama sio hivyo, sisi hatutoki hapa.
Tumepoteza hela zetu kuja hapa kumpokea mchezaji wetu. Kwa nini viongozi wanasema kwamba alete mtu aje atutawanyishe? Kwa nini? Sisi hatutaki. Hatutoki hapa tu.
Ndio. Asipokelewe kwa shangwe kwa sababu gani? Apokelewe kama mnyonge kwa sababu gani? Lazima tumshangilie kama mshangilia wenzake. Kina Kisinda, kina Coutinho. Sasa na sisi lazima tumpokee.
Leo tunataka mchezaji wetu leo aje tuone mpaka usiku leo tunakaa. Saa mpaka saa 2 tunakaa mpaka saa 2.
Hatutoki, tutalala hapa hapa. Mashuka watatuletea hapa hapa, hatutoki.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, hali hivi ndivyo ilivyo kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Mashabiki wa Yanga wanaonekana kutokubaliana na taarifa ambazo wamezipokea kuwa mshambuliaji wao mpya kutoka ni Burkina Faso ambaye aliwahi kuichezea Asante Kotoko ya Ghana kwamba atatua usiku badala ya mchana wa leo nchini. Tutarejea kwako. Vituko ni vingi, vituko ni vingi kama ambavyo naona shabiki huyo wa Yanga, ni shabiki wa Yanga huyo ambaye anaonekana kuanguka hapa.
Wanamzingua.
Ya, tutarejea kwako kama ambavyo umeona na kushuhudia, tutarejea kwako wakati wa mapokezi yake. Tutakuwa hapa, tumeweka kambi na tutakuarifu kila ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na mapokezi ya nyota mpya wa klabu ya Yanga Songne Yacouba ambaye ni Burkina Faso.